Salimu katika hilo jina. Unaposikia Yesu, huyu ni Mungu ambaye tunamwabudu, na tunaabudu Mungu ambao tuko na uhakika naye. Hatuabudu miungu ama vitu ambavyo hatuko na uhakika navyo. Paulo alisema mwenyewe ya kwamba ako na imani kubwa, ako na uhakika zaidi ya vile unaweza eleza na injili ya Yesu Kristo. Huyo alikuwa Paulo. Saa hii kuna watu ambao wako juu ya Paulo sasa. Yesu alisema wale ambao wataamini watafanya yale aliyekuwa akiyafanya na watafanya zaidi. So Paulo kama alikuja kugundua ya kwamba unapokuwa katika injili na mambo ambayo aliyaona katika injili ilimfanya kuwe na huo uhakika. Saa hii injili imeendelea kupanuka na mimi nimepata hii injili katika viwango vingine hata kuliko Paulo. So inamaanisha kwamba mimi niko na uhakika hata kuliko Paulo. Nimekuwa nikizungumza vitu ambavyo vinafanya watu kuangamia katika injili, na nikapata kwamba jambo la kwanza, watu hawataki kuchunguza vile vitu wanaamini. Kwa sababu gani? Watu hawako tayari kujua imani kamili, na imani kamili lazima ichunguzwe, lazima ipimwe, lazima iangaliwe ndio ipite, ndio tuseme ya kwamba hii ndio ukweli. Kinachopima imani, kuchunguza imani, hiyo yote ni Mungu. Ukifikiria kwamba kuna kitu kingine tutakueleza kuchunguza imani na kupima imani, ama kuna kikundi cha upelelezi katika hii dunia ambayo kiko na uwezo wa kupima imani ama kuchunguza, basi jua ya kwamba hapo umeangamia. Elewa hivyo. Sasa kuna vitu ambavyo tumeangalia tukajua ya kwamba vimefanya watu wakaangamia, watu wengine wakadharau injili, wengine wamefika mahali wametusi injili, wamekataa injili. Kwa sababu gani? Kuna vitu katika injili vimetokea, na hivyo vitu vimefanya watu wamekasirika, matokeo fulani. Sasa jambo la kwanza hapa ni nini? Dini ambazo ni za kale nimewaambia kwamba zimepotosha watu kwa sababu watu wamekosa kuchunguza zile dini wakaamini. Kawaambia tena kuna mambo ya ishara, miujiza na maajabu. Watu hawataki kujua ishara hizi na miujiza na maajabu zinatokana kulingana na maandiko, ni za Mungu? Hapana. Sifa za ulimwengu zimepotosha watu, hivyo tumeongelea utajiri. Ukiwa tajiri, wewe uanze kuhubiri injili, watu watakufuata. Mashauri ya kusisimua kwa watu ambao wanaonekana ni wakuu, watu ambao wanaonekana kwamba wamebobea katika dunia, wanakupatia mashauri, unaamua tu kufuata kwa sababu dunia inawatambua kuwa ni watu wakuu. Jambo lingine ambalo niliongelea tena ni watumishi kujifanya kuwa kila kitu. Watumishi wamechukua nafasi ya Mungu, wao wamefanya watu wamezembea kumtafuta Mungu, wanatafuta watumishi. Watumishi wamechukua sifa za Mungu. Hiyo ndio imekuwa ni shida. Bila watumishi hawa injili haiwezi endelea, vile nimewaambia. Bila watumishi hawa sasa watu hawawezi ona mizigo zao zitatatuliwa, shida zao zitaisha bila watumishi. Watumishi wamekuwa ni Mungu. Sasa jambo lingine ambalo nataka niongelee, kwa nini watu wameamua kuwapotosha katika injili? Jambo ambalo nataka kuongelea saa hii. Kukataa masomo ya roho. Masomo ya roho ni kukataa kusikiza kwa Mungu. Kwa sababu gani? Watu wamekataa masomo ya roho, lakini wamekumbatia, wamefarijia masomo ya mwili. Mtu anapoingia katika masomo ya mwili, mtu anasoma mpaka kuwe pilot. Mtu anasoma mpaka kuwe contractor. Mtu anasoma mpaka kuwe daktari. Mtu anakaa kwa shule hata miaka 14 kusoma tu, anasoma miaka 8 anamaliza, anaingia anasoma miaka 4 anamaliza katika shule ya upili, anasoma tu ili akuwe daktari. Mtu anatoka hapa anasoma, anaingia university, anakaa miaka ingine 4 6. Mtu anamaliza university na bado anaendelea tu kujiongeza masomo hii ya dunia. Ila anapokuwa daktari hataki kubahatisha. Watu wameamua kusoma katika mambo ya dunia, lakini ya Mungu wamekataa. Masomo ya roho hiyo watu wamekataa. Na hapo ndipo chanzo kimefanya watu wengi kupotoshwa, kudanganywa, kuibiwa, kurogwa, kufanyiwa kila aina yote ya takataka katika injili. Kwa sababu gani? Wamekataa masomo ya roho, wakakumbatia ya mwili, wakaabudu ya mwili kuliko ya roho. Na Mungu mwenyewe anasema ya kwamba masomo ya mwili ni mzuri, lakini ya roho yako juu. Masomo ya roho yako juu kuliko masomo ya mwili. Yeye ndiye alisema hivyo. Mungu vile alisema ya kwamba mwanaume ndiye ataoa mwanamke, hauwezi kubadilisha. Mungu vile alisema ya kwamba masomo ya roho yako juu kuliko masomo ya mwili, hautabadilisha. Sijasema ya kwamba masomo ya mwili sasa usiyazingatie, lakini swali ni moja. Kwa nini unazingatia masomo ya mwili zaidi kuliko ya roho? Na walikuambia roho ndio ya maana kuliko ya mwili. Mungu mwenyewe anasema kwamba tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake. Tafuta Mungu, ufalme wake na haki yake. Mengine yote ambayo mnataka katika maisha mtapatiwa bure. Unaona sasa watu walikataa kuzama katika masomo ya roho, watambue Mungu, watu wajue Mungu anataka nini, wamwelewe Mungu na uwezo wake, nguvu za Mungu. Watu waelewe tu, yaani watu wazame katika kujua Mungu ni nani. Walikataa hiyo, wakazama kutaka kujua kuendesha ndege, wakazama kutaka kuwa madaktari, wakazama kutaka kuwa watu wa jeshi. Wamezama katika masomo ya dunia. Yaani mtu anakaa mahali akisoma miaka fulani kukataa nywele zenye alipatiwa na Mungu, naenda kusomea hiyo kitu. Anakataa mpaka ngozi yenye alipewa na Mungu, anakataa mpaka meno. Mtu anakataa mpaka kila kitu, vitu ambavyo alipewa na Mungu kwa mwili anakataa. Na hiyo pia ni masomo yanafundishwa, unapewa pia diploma, unapewa degree. Hiyo huyo mtu amekumbatia. Lakini hii ambayo anapewa hapa ya bure, kuna kitu analipia, hata school fees haulipi kwa hii. Hiyo napuuza. Na hii ndio ya maana, itakusaidia ile ya mwili usonge mbele, itakusaidia kusonga katika hatua kubwa. Hata kama ulishindwa na masomo ya mwili, lakini hii ya roho ukaikumbatia, ukaikubali, hii ya roho ndiyo kila kitu, itakusaidia hata katika vile vitu ambao ya vitu masomo ya mwili haiwezi. Sara, kulingana na dunia, madaktari wanajua kwamba hawezi kuzaa ukiwa na ile miaka yenye Sara alizaa. Hiyo ndio masomo ya dunia. Lakini masomo ya roho inasema ya kwamba mambo yote yanawezekana. Na kweli masomo ya roho imeaibisha masomo ya mwili. Sara alizaa katika miaka ambayo masomo ya dunia inasema ya kwamba haiwezekani. Na sio Sara pekee, wengi. Kwa nini watu wanakataa masomo ya roho, wanakubali masomo ya mwili kuliko ya roho? Hapo ndipo chanzo cha watu kuanguka. Kwa nini watu wanaamua wakitaka biashara, wakitaka vitu fulani katika maisha, wanakaa pale wafundishwe? Kama ni mambo ya biashara, mtu atafundishwa. Mtu atafundishwa mpaka ahitimu, apewe barua, amehitimu. Ajisifu. Akitoka pale anajipiga kifua. Hiyo masomo. Lakini masomo ya roho, kwa nini huyu mtu amekataa? Hiyo ndio swali ndio tunauliza, kwa nini mtu huyu akatae masomo ya roho? Wapendwa, acha niwaambie ukweli. Unapokataa masomo ya roho, utaonekana kuwa unaendelea vizuri na masomo yako ya mwili, lakini kitakuumania ile hatari. Uliza Nicodemus. Kwa nini alienda kwa Yesu usiku kumuuliza, hii mambo ambayo naona nayafanya mtu wa mwili hawezi, hii mambo haiwezi kuyafanya, hata wanajeshi wenyewe, hata maaskari, hata serikali, hata wasomi wa dunia, maprofesa hawawezi, wameshindwa, hata Freemason. Nicodemus alienda kwa Yesu kuambia Yesu, hata Freemason, Illuminati hawawezi kufanya hii maneno. Kwa sababu gani? Huyu jamaa alikaa chini akaona masomo yaliyokuwa ya dunia na hekima ya dunia ni mzuri, lakini ya roho iko juu. Alienda Yesu akamwambia, hii mambo nakwambia hii lazima ukuwe umeamini. Bila kuamini itakuwa ni kama nikupigia tu mbuzi gita. So wacha nikwambie ukweli. Kile ambacho kimesababisha watu wengi kudanganywa katika Injili, wamekataa kusoma. Wacha nikuulize, kwa nini unaenda unasoma miaka 8? Unaenda mahali unakaa miaka 8 unasoma. Unasoma, unaongeza ingine 4, unaongeza ingine 4, unaongeza sijui zingine 4, umesoma miaka 20 ili ukue ile kitu ambacho unataka kukua katika maisha. Na mpaka hata wengine wamefaulu, mmesoma hivyo, sasa mnajiita nyinyi ndio maprofesa. Mmesoma hivyo, mnajiita nyinyi ndio madaktari, nyinyi ndio maengineer, mnajenga nyumba mrefu mpaka mnathibitisha hii nyumba haiwezi anguka. Simuulize wale ambao walitengeneza ile meli ya Titanic. Walikuwa na masomo kiasi gani?
Lakini mwisho wake walipata nini? Mpendwa, unapokataa masomo ya Mungu hii ya bure, ya injili hii yenye hata school fees haulipi, lakini ya kuenda kukuambia kwa kataa meno yako, kataa sura yako, kataa mpaka mwili ambao ulipewa na Mungu, kataa kila kitu yenye Mungu alikuwekea kwa mwili, ndio unalipia urogwe, unaenda kulipia uganga, unaenda kulipia uchawi, lakini hii ya bure hauko tayari. Hiyo ndio shida. Sasa wakati unaamua, unapatana na wakora wanakuibia kwa sababu umekataa hii, umekumbatia ya dunia, unaanza kusema kanisa siku hizi haiko, kanisa unaanza sasa, unaanza kubweka. Siku hizi watumishi wa Mungu wa ukweli hawapo. Kwa sababu umekataa masomo hii ya roho, umekubali ya mwili. Hii ya roho, wakati wale ambao ni wakora wameingia ndani, wametumia ili neno la Mungu wamelibadilisha, kwa sababu wamejua kwamba umekataa kulifundishwa hili somo, unawekwa nje. Kama umekataa masomo yote hauwezi kufaulu. Hata sasa unapotaka kusema kwamba unataka kuwa mechanic na unakataa mambo ya mafundisho ya mechanic, hautafaulu na hautaenda kutengeneza gari ya mtu. Nani atakaye kupatia gari yako utengeneze kama wewe haujajua kutengeneza gari? Nani? Mpaka uende usomee bwana, ujue hiyo ya dunia tu, lakini hii ya Mungu hauko tayari. Sijakwambia uende kwa teolojia bwana, usikuje ukanitafsiri vibaya. Teolojia yenye tuko nayo katika hii dunia ni uganga na ni uchawi. Kwa sababu gani? Teolojia moja inafundisha watu siku ya kuabudu ni Sabato. Teolojia hiyo hiyo ingine inasema kwamba sio Sabato, ni siku ya Ijumaa. Ingine hiyo hiyo inafundisha watu kuabudu ni siku ya Jumapili. Sasa hii ni uganga bwana. Sijawahi ona katika shule mwanafunzi hapo wanamfundisha biology, hii subject ya biology yenye inafundishwa kama ni international school inafundishwa, kama ni national school, ina provisional school, district school, yote inakuwa same. Hii ni teolojia imeingia uganga bwana. Usiende kusomea hiyo kitu bwana kama hujatumwa na Mungu na uelewe chenye unaenda kufanya. Teolojia kama tunaenda kusoma, tunafaa tukienda kusoma masomo yetu yakuwe mmoja. Biology ambayo inafundishwa Alliance ndio inafundishwa mpaka shule ya huko huko Ukambani, inafundishwa shule nyingine hata huko Tanzania. Hiyo tu biology inabaki hiyo. Lakini hii ya teolojia imerogwa bwana. Unaenda unakaa mahali chini wanakuambia ndio hubiri, lazima ukuwe na suti, lazima ukuwe unajifunga, watu waone muonekano wako. Sasa unaonekana nje umejifunga vizuri, uko na suti na una ufunuo wa neno, haujaitwa na Mungu, umeitwa na wanadamu, umejichagua wewe mwenyewe, umeenda kusomea teolojia ndio uanze ufungue mahali room ya kuanza kuibia watu ukitumia neno la Mungu. Sasa hiyo ni nini? Because kuna mtu atasikia nikisema kwenda kusoma mambo ya Mungu atafikiria kwamba ninakutuma katika shule ya teolojia. Sikutumi kule. Mungu mwenyewe anakufundisha na kutumia wale ambao amewachagua wenyewe. Hao ndio walimu wake, wale watu ambao Mungu amewaita, amewachagua akawapatia hiyo mwito. Lakini ukiamuka hapo uende utafute shule kufikiria kwamba hii mambo ya injili ni kama kusomea mjengo, ni kama kusomea mambo ya beauty, ni kama kusomea catering, my friend, utajipata mahali pabaya. Hii lazima Mungu mwenyewe akuite hiyo kitu. Na hata siku nyingine pia nitakuja kukueleza hii kazi ya dunia. Usiingie tu kwa kazi ya mtu, umeona fulani anafanya na faulu na unaingia ndani na huku Mungu akukupanga kwa hiyo kazi. Utafanya baada ya muda fulani utashindwa. Utaanza kulaumu watu walikuroga. Sasa hii nataka kuzungumzia kwamba kukataa masomo ya Injili, Mungu anasema katika Hosea aje, watu wangu wanaangamia. Kwa sababu ya gani? Wachungaji wamekataa maarifa, wachungaji wamekataa masomo ya Mungu. Sasa wewe haujakubali Mungu akufundishe. Mungu mwenyewe athibitisha kwamba umehitimu akutume. Umekataa wewe. Umeenda umefungua mahali nyumba, umekusanya wakora, umekusanya wajinga, wapumbavu kama wewe, wewe mwenyewe haujahitimu, unaanza kufundisha watu pale. Unaona? Mungu anasema hivyo katika Hosea, watu wangu wameangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Kwa sababu gani? Wachungaji wamekataa maarifa, kufundishwa na Mungu, wahitimu, waende waanze kufundisha wengine. Siku ya leo watu ukienda katika kazi ya hii dunia kutafuta kazi, wanakuuliza vyeti zako ziko wapi. Hata kama utahonga, lakini wanauliza vyeti. Yaani wanataka kuona kweli ulipata hii kazi kwa ukweli ama tu ni vitu ni vya porojo. Hii ni dunia tu inakuuliza hivi, leta vyeti zako. Lakini hapa kwa Mungu shida ndio hiyo. Wachungaji wenyewe wanasikia katika Hosea wamekataa kusoma. Sasa mchungaji mwenye anakufundisha sasa mambo ya Mungu, Mungu hajamuita, Mungu hajamfundisha, huyo mtu hajahitimu.
Na hata kama ameitwa na Mungu atafundishwa, ahitimu, atumwe. Ndio maana katika Mathayo Mungu anatuma wanafunzi waende baada ya kuhitimu wafundishe. Hata katika masomo ya dunia unakuwa mwalimu baada ya kumaliza mambo yote ya ualimu. Ndio unakuja unaitwa sasa kwenye mwalimu. Lakini injili pia ukora umeingia ndani, watu wanakuja wanasema tu wamejazwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu amenena. Hata Roho Mtakatifu hawajanena, hata Roho Mtakatifu mwenyewe hawamjui. Sasa wanajificha katika Roho Mtakatifu kwa sababu ni vigumu kuchunguza Mungu. So mtu anakuja anasema Mungu aliniita na hata Mungu hakumuita. Sasa anaanza tu kufundisha watu akidanganya watu ya kwamba pia ameitwa. Hii ndio shida. Unapatana na mtu kama huyo hajaitwa na Mungu, Mtu hajui chochote cha Mungu, amefungua mahali nyumba, anarogea watu pale, ameweka pale msalaba, anauzia watu mishumaa, anauzia watu chumvi, anauzia watu mavazi ya dini, anauzia watu kila kitu yoyote, mchanga, maji. Sasa huyu mtu alafu nasema theology ameenda, kuna barua, hata serikali inatambua kuna certificate amepewa. Utawala wa dunia unashukuru kwa sababu huyu mtu amefuata sheria yake na amehitimu. Lakini vile vitu anafanya navyo ni uganga na ni uchawi. Wapendwa, nataka niseme hivi, kama utakataa masomo ya Mungu, jua ya kwamba mambo yako hayatakuwa salama. Mtu asikudanganya ati wewe ni engineer pale, mtu asikudanganya ati wewe ni daktari, ati hiyo masomo yanakutosha, my friend. Kando na udaktari, hata Luka walikuwa madaktari, my friend. Wakina Mathayo walikuwa wavuvi wa samaki. Ni kama vile sisi tunafanya kazi ya mjengo, tunaielewa. Lakini sasa mjengo hatutembei tukaambia watu sisi ni watu wa mjengo. Hapana. Baada ya kuokoka unatambulisha hii kazi ya injili. Mimi ni mwinjilisti. Siniita ati mimi ni contractor, my friend. Mimi ni mwinjilisti. Kando ya hayo ninafanya kazi nyingine ya mjengo, lakini siwezi kujitambulisha kwa hiyo kazi. Paulo alikuwa anatengeneza mahema, lakini aliitwa mtume. Hakuitwa mtume wa kutengeneza mahema. Siku ya leo Mungu amemuita, alikuwa daktari, mtu alikuwa contractor, mtu alikuwa sijui mwalimu. Baada anataka kuingia katika hii masomo ya roho na ualimu. Hii masomo unapokuja unawachana ualimu, unawachana udaktari, unakuja ni masomo mengine. Unafundishwa, unatengenezwa. Hata kama hukuenda shule, bora ukubali, hapa ni kuamini. Unatengenezwa, unakuwa mwalimu ambaye unaweza kufundisha. Lakini siku ya leo kwa sababu gani? Kama wenye kufundisha wenyewe Mungu hajawaita, wenye kufundisha wenyewe hawako tayari kusikia sauti ya Mungu, wafuate. Alafu hao ndio watu ambao wanasikia wamefungua kila mahali mabranches, wanasema tunapanda makanisa, tunapanda makanisa, hawajahitimu. Wanalisha watu mavi. Ndio unasikia tu mtu anaamka asubuhi anakuambia kwamba ndio Mungu akusaidie, funga siku 7. Sasa ulifunga siku 7 ndio Mungu akakuumba. Una uchawi. Ndio watoto wako wafaulu katika shule, panda mbegu fulani, kuja na sadaka fulani ikutenge na magonjwa. Ay, my friend, ukichunguza wako na kila kitu ya kuhubiri injili. Hizi vitu nyako nazo, kumbe ni utawala wa dunia ndio umewaroga nazo. Nataka nimalize nikisema hivi, yeyote ambaye hayuko tayari kukubali kufundishwa masomo ya roho, basi usianze kufungua mdomo kukosoa injili, kwa sababu hauko tayari kwa masomo ya injili. Unapofungua mdomo, fungua mdomo ukiwa katika masomo yale. Hapo ndio watu wengi tumeangukia. Tunabweka tu kila wakati, hey, injili haiendelei, wachungaji wa siku hizi, hey, kanisa, hey. Mpaka imefika mahali hata kila mtu akisikia mambo ya injili anaanza tu kutukana Mungu. Kwa sababu gani? Ya wale wachache ama wale wengi wakora walioingia pale, si kwa sababu ya mwelekeo ya Mungu, wenyewe walijiingiza kwa sababu ya wapumbavu. Na Mungu anasema hata siku ya mwisho watadanganywa kwa sababu wale ambao wanataka kudanganywa. Sasa kama umekataa Mungu asikufundishe, utajuaje Mungu? Mungu anasema hata karuhusu udanganywe. Siku za mwisho utakapodanganywa utaanza kulaumu Mungu, lakini kwa sababu gani? Wewe mwenyewe ulikataa masomo yake. Ungelikubali, ungefundishwa, ujue hawa ni watumishi wa ukora, ujue haya ni masomo ya ukora, utofautishe ukweli na uongo. Mpendwa mwenye uko pale, kubali ufundishwe masomo ya Mungu. Utakapofundishwa na Mungu atakusaidia kutambua manabii wa ukora, atakusaidia kujua yaliyo mema, yaliyo mabaya. Hakuna serikali yoyote, hakuna mwanadamu yoyote, hakuna malaika yoyote, hakuna kiumbe chochote cha Mungu kitakachoweza kukuja mbele zako na kuleta mchezo na masomo ya Injili na kukupotosha, kwa sababu tayari Mungu anasema kwamba atakuwa amekuvalisha silaha za Roho, ili hata shetani akikuja na mbinu zake, ujanja wote ukitokea, Mungu atakuwa tayari alishakufundisha na atakwambia haya ndio mambo ambayo nilikwambia, utaweza kuyashinda. Hautakosa kuenda kwa kanisa kwa sababu ya watumishi wawili, watatu, wanne ama 20 wale ambao hawakuitwa na wamedanganya watu, wamejifanya kwamba ni watumishi. Sasa unaanza kubweka bweka na kuhukumu wengine wa ukweli kwa sababu ya hao. So wale ambao mmekataa masomo ya roho, mmekumbatia masomo ya dunia, mnachambua mkitafuta vitu vya dunia kabisa, mnazama ndani ya vitu vya dunia mpate faida. Lakini hii ya roho imekataa, mtakuwa wendazimu. Mimi nakwambia ukweli, utakuwa mganga wewe, utaharibika kichwa. Kwa sababu gani? Hautafaulu. Lazima tu urudi chini, uliza Paulo, uliza Nicodemus, uliza Mafarisayo bwana. Ni watu walikuwa wamesoma my friend, lakini hii masomo iliwashinda. Kwa sababu gani? Hawakukuwa tayari. Ujuaji wao. Uliza Masadukayo, uliza Herode. Herode hakuwa mtu wa mchezo. Uliza kina Farao, kwa nini masomo haya iliwashinda? Hawakuwa tayari. Lakini watu kama Daudi, watu walionyenyekea kama wakina Joshua walipenya. Mpendwa, shuka chini. Hata kama wewe ni rais, hata kama wewe ni mwanajeshi, hata kama wewe ni nani, wachana na cheo chako, shuka chini, kubali haya masomo, ufundishwe bure bwana. Itakusaidia, hautadanganywa, hautabaki tu ukisema tunafunga makanisa kwa sababu fulani ameambia watu wafunge, wakatae kukula, mambo ya sijui Shakahola. My friend, funga ule mtu aliyetenda yale maneno. Hautaamuka tu asubuhi kujaji dunia mzima kwa sababu ya mtu mmoja. Tafuta ule mtu mmoja, malizana naye. Wale ambao wanahubiri injili ya ukweli, wachana nao my friend. Ungana nao. Injili ya ukweli iko katika hii dunia. Kuna wengi wanaihubiri, lakini wale ambao wanahubiri injili wengi hamwataki. Mnataka wale ambao wanawadanganya, Wale ambao wanakuja na kuwaroga na kuwapotosha. So kwa hayo machache, rudini katika kutafuta masomo ya Mungu, mkae katika ukweli, muzame na kuchambua haya masomo ya roho ili mambo yenu yote yakuwe salama. Wale ambao mmesikia habari, muichukulie na nia safi na mkapatie wengine kwa utukufu wa Mungu, na Mungu akapate kuwabariki. Amina.